Ni Nabii D.L Njeni, huduma utukufu wa mwisho LGM. Ni siku nyingine tena ya pekee sana ambayo Mungu ametaka tuone. Kichwa cha wiki hii ambacho Mungu amenipa kitakusaidia ni kifungo cha kaburi ulimwengu wa roho. Kifungo cha kaburi ulimwengu wa roho. Kama tunavyoona katika ulimwengu wa mwili yapo makaburi ambayo yanazika watu kwa sababu ya wafu. Vivyo hivyo ulimwengu wa roho kuna kaburi. Kama umewahi kusikia katika Biblia tukisoma andiko la kwanza Zaburi 103 mstari wa 4, anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Aukomboa uhai wako na kaburi. Ulimwengu wa roho, kaburi ni eneo. Ulimwengu wa roho, kaburi ni spirit, ni roho fulani ambayo inahusika na kuzika maisha ya watu kwa namna mbalimbali, kuzika mafanikio yao, kuzika mahusiano yao, kuzika afya zao, kuzika. Of course wako watu wamesomea nguvu za giza, wanaenda kwenye malango ya kuzimu ambayo ukisoma vizuri katika tafsiri za ndani, ili lango la kuzimu linalohusika na mauti linaitwa kaburi. Ni kama hivi unavyoona makaburi yaliyopo huku duniani katika ulimwengu wa mwili, lipo lango la kuzimu linalohusika na kaburi. Sasa nisikilize, ukisoma Isaya 65, Isaya 65 mstari wa 4 anasema waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama na nguruwe na mchuzi na vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao. Waketio kati ya makaburi. Watu gani hao waketio kati ya makaburi? Nisikilize, ulimwengu huu una siri kubwa sana ambao ninataka tuiangalie hapa. Kifungo hiki cha kaburi ni aina ya nguvu za giza zinazotoka kwenye lango hili la kaburi kuzimu, ambazo zinakuja kwa lengo la kuzika. Unaona kabisa vitu vingi vinaanza, vinazikwa, havionekani tena. Unaweza ukashangaa kanisa linaanza vizuri, mchungaji anapata waumini, anapata mazingira mazuri, kama huduma inachanua, ghafla kuzimu inatumia nguvu ya kaburi iliyopo ulimwengu wa roho. Ipo kabisa nguvu ya kaburi, kazi yake ni kuja kuzika kilichoanza vizuri kisiendelee na kisionekane tena. Unajua kama ambavyo unamuona mfu anazikwa kaburini ili asionekane tena, na maana yake unakuwa mmeagana. Kazi ya kaburi ni kuzika. Ndivyo ilivyo kaburi la ulimwengu wa roho. Ndio maana sasa kuna maandiko ya ajabu sana. Ukisoma katika Ezekieli 37, Ezekieli 37 mstari wa 12, Mungu anamwagiza nabii, anasema basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu. Mungu alikuwa waambie Wanaisraeli walio hai kwamba atafunua makaburi na kuwatoa kwenye makaburi. Maana yake kipo kifungo cha nguvu ya kaburi kutoka kuzimu. Nisikilize, wakati Mungu ananiletea ujumbe huu, nilishangaa mambo mengi ambayo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naanzisha yanakufa. Yamkini wewe mwenyewe imefika hatua ulikuwa unaanzisha biashara ikaenda vizuri, lakini ghafla ukashangaa nguvu ambayo haiwezi kuzuilika ilifanya ile biashara izikwe, haijaonekana tena. Hata ukitaka kuirudisha huwezi. Ulikuwa na mahusiano mazuri ya ndoa na yalienda vizuri, lakini ghafla likatokea tu kitu ambacho kikazika yale mahusiano, hayapo tena na imekuwa tu historia. Ndicho anachokusudia kuzimu, kwamba yale mafanikio ya mtu ambayo yuko nayo sasa yaje siku moja kuwa historia, yasionekane tena. Of course wanachokifanya, wanaangalia kila unachoweza kufanikiwa usiendelee kufanikiwa, kwa sababu hiyo ndio kusudi ya adui, kama Yesu alivyosema katika Yohana 10:10 ya kwamba mwizi anakuja kwa lengo la aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hizi ni nguvu za uharibifu zinazotoka kuzimu, zinafunguliwa na wachawi na waganga na watu wote wanaofanya kazi na marango na ufalme wa kuzimu. Wanaleta hizi nguvu, zinafunguliwa kabisa ulimwengu wa roho kuja juu ya mtu binafsi au familia au kanisa au kampuni fulani. Unashangaa inaanza kufa taratibu na mara nyingine ikazikwa isionekane tena. Ndio maana na ahadi ya kinabii leo katika wiki hii ya kwamba Ezekieli 37:12 Mungu anasema nami nitawatoa kwenye makaburi yenu. Sasa nataka uelewe, Nataka uelewe makaburi haya ni aina gani? Consider rabo switch. Nisikilize, mtu yeyote aliwahi kwenda kwa mganga yupo kwenye hii nguvu ya kaburi. Ndio maana kuna watu ambao hata kama walinufaika kwa muda, wakawa matajiri, wakapata ndoa, wakapata watoto kwa njia ya uganga, unashangaa matatizo hayaishi. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yao yalizikwa kwa wao kwenda kwenye miungu mingine. Of course ndio maana Mungu alisema katika Kutoka, usiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Kwa kuna mazingira ambayo yana uwezo wa kuwa kaburi lako, yakazika mafanikio ya familia, yakazika mafanikio yako binafsi, yakazika hata ile hamu ya kufanikiwa uliyokuwa nayo usiwe nayo tena, yakazika hamu ya kuishi. Unaona kuna watu wengi wamepoteza hamu ya kuishi, wanaishi tu kisela, wanaishi kihuni, wamechizika, wako pale, kila kitu ni acha iwe mbaya. Lakini Mungu ana habari njema, haitaendelea kuwa mbaya kwa sababu amekuja ili upate tena lililo jema na ulipate katika utele wake. In the mighty name of Jesus Christ. Hizi ni habari njema sana. Mungu anatutoa kwenye vifungo hivi. Ndio maana wengi leo tupo kwenye mazingira ambayo unashangaa ya kwamba upo kwenye ndoa lakini mwenzako hana time na wewe. Yaani ni kama tu una jina la kuwa umeolewa lakini ndoa haipo. Kwa nini? Kwa sababu mwenzako anatumiwa zaidi na kahaba kuliko unavyomtumia wewe. Matumizi iwe ni upendo, iwe ni chochote, kila kitu kimehamia kwa mtu mwingine, wakati wewe ndio unamiliki yule mtu. Kwa ndoa yako inakuwa imezikwa. Hiki ni kifungo, lakini mtu mmoja lazima alifanya uchawi wa kuizika ndoa yako kimazingara, na ikawa kwamba upendo wa mume ulizikwa na usikivu wake, mahusiano ambayo ilikuwa nao yamezikwa. Unashangaa mnakuwepo tu, hakuna kinachofanyika. Na hakuna kitu kibaya duniani kuwa ndani ya kitu ambacho hauko hai katika kile kitu. Na ndio maana hata Yesu aliambia kanisa la Sardi, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa kuna watu wengi wako kwenye vitu, anafanya biashara lakini biashara imekufa. Kwa nini? Kwa sababu amechukua mtaji, amechukua fedha nyingi, zingine ameziazima, amekopa kwa watu, lakini anaishia kuwa na madeni baada ya kutengeneza faida. Kwa yuko pale ni kama anauza tu, anawauzia wengine, lakini yeye hakuna anachonufaika. Zaidi sana kadri anavyofanya biashara yake ndio anaingia kwenye matatizo ya madeni, maana yake ile biashara yake imezikwa. In the mighty name of Jesus Christ, Yesu wa ufufuo afufue tena faida yako, afufue tena mazingira ya biashara yako kukunufaisha tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini nasema hivi? Maana ulituma neno utuponya na utuondoa kwenye maangamizi. Kumbuka neno li hai tena lina nguvu, linaenda kukusaidia kabisa. Kwa kifungo cha kaburi ni kibaya sana, ni kibaya sana ambacho hatima za watu zimezikwa. Watu wengine ni makaburi, watu wengine ni makaburi. Nisikilize, kuna watu ambao ukija kufuatilia walipokuja kwenye maisha yako kuna kitu uliona kimekufa. Kuna tabia nzuri ambazo hukuziona tena. Kuna mazingira haukuyaona tena yakawa mfu. Nisikilize, kuna watu wanakuwa ni destiny killer. Kuna watu ambao ni waua hatima yako. Kuna watu ambao wanatumwa purpose na shetani ili waje waharibu hatima yako. Nisikilize, kuna watu wanatumwa kwenye ndoa za watu sasa hivi, wanaenda kuishi kama mabinti wa kazi, lakini unashangaa kinachofanyika, wanaua zile ndoa. Mama anaeleza kwa uchungu ya kwamba tangu huyu binti alipoingia kwenye nyumba hii, mume wangu hana muda tena na mimi. Kumbe yule binti alikuja ni destiny killer, ni mtu mwenye nguvu ya kaburi la adui, kwa ameizika ile ndoa kwa yeye kuingia kwenye ile familia. Kuna watu ambao unatakiwa uwe nao makini, Haijalishi ni watu wa namna gani. Na hivi ninavyoongea, Mungu anakufunulia watu wa namna hii, watakuwa peupe ya kwamba wamebeba nguvu ya kuzika hatima yako. Aidha ni hatima ya biashara yako au hatima ya ujana wako. Angalia una kampani ipi kati ya vijana ulio nao. Yamkini unataka ufike mbali, uwe nyota, uwe superstar, lakini kuna watu ambao ukiambatana nao, wao ni kaburi lako, watazika hatima ya ukubwa ambao unategemea, uwe mkubwa kibiashara, uwe mkubwa kijina, uwe mkubwa uinufaishe nchi pia na familia yako. Kuna watu ambao wametumwa na kuzimu purpose, wanakuja kukill your destiny, kuua hatima yako. Kuua hatima yako. Hiki ni kifungo cha kaburi. Na ndio maana hata umeona makanisa mengi sasa hivi yaliyokuwa moto yameanza, lakini wanashangaa wanapokea watu fulani, wanawachagua kwa viongozi, wengine wanaweka kwenye kwaya, wengine wanaweka kwenye nyadhifa mbalimbali, lakini unashangaa kwaya imekufa, kanisa linakufa maombi, kanisa linakufa mambo ya utakatifu, uasherati unaingia, mambo ya nguvu za giza, masengenyo na vitu vingine. Unashangaa kwamba ule utukufu uliokuwepo kwenye kanisa umekwenda wapi? Kumbe kuna waua hatima walikuja wakawa kaburi la ile kanisa, wakalizika ile kanisa katika moto na utukufu na nguvu, na kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kiendelee, unashangaa hakiendelei. In the mighty name of Jesus Christ, pokea neema ya uamsho, pokea neema ya revival, makanisa yenu yaanze kuinuka tena na kuendelea. Hiki nimekiona kipo ulimwengu wa roho. Hiki nimekiona kipo ulimwengu wa roho, na utakuja kuhakikisha ni kweli ya kwamba hiki kifungo kipo. Mambo mengi mazuri yaliyokuwa yanaendelea sasa hivi hayaendelei, yamekufa. Kuna watu wanatumwa. Kuna watu wanatumwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Kuna watu wanatumwa kwenye familia. Kuna watu wanatumwa kwenye mazingira mbalimbali yanayofanya kitu fulani kiwe hai kimaendeleo. Nisikilize, wanatumwa ili kuua na shetani. Hao watu Mungu anakupa neema katika jina la Yesu ya kuondokana nao, kwa sababu tangu wakati huu unaongea, nguvu ya ufufuo inakuja kwako. Ndio maana Yesu mwenyewe alipokuwa anakufa alijihusisha na kifungo hiki. Ndio maana hata leo hakuna mtu ambaye kaburi lake liwazi ila Kristo Yesu peke yake alihusika na kifungo cha kaburi. Kwa nini kaburi lake lilikuwa wazi? Ni ili na sisi unabii utimie wa Ezekiel 37:12 ya kwamba atatutoa kwenye kifungo cha kaburi. Mahali popote ulipozikwa unatamani ufufuke tena. Mahusiano yako yamezikwa, yafufuke tena. Huduma yako imezikwa, ifufuke tena. Biashara yako imezikwa, ifufuke tena. Unatamani lile duka lililokufa lifufuke tena. Hiyo neema ipo kwa sababu Yesu Kristo ni ufufuo, sio tu wa roho na mwili, ni ufufuo hata wa biashara yako na mahusiano yako. In the mighty name of Jesus Christ, pokea hiyo neema, utoke kwenye hilo kaburi ambalo ulikuwa umezikwa. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, nataka uelewe. Kuna misimamo, kuna dini unatakiwa uepukane nazo. Kuna dini zinazika kabisa maisha yako ya wokovu, huwezi kukanyaga. Kuna dini ambazo wanasema ni Wakristo, lakini ukiwaambia okoka mpokee Bwana Yesu, anasema mimi na dini yangu. Dini hiyo ya Kikristo, lakini Yesu hataki kumpokea. Kwa dini nayo inaweza ikawa kaburi la wewe kuzikwa kabisa, usiingie kwenye mambo ya wokovu. Na kuchabilia in the mighty name of Jesus Christ, macho yako yatatiwa nuru ya kwamba uliyemfuata unatakiwa umpokee na upokee wokovu, uingie kwenye raha ya milele. Siku moja utakuwa pamoja naye. Usidanganywe na dini kwamba unatoa sadaka au utazikwa. Haitakusaidia, kwa sababu itakufaidia nini wewe ukipata dini yako na ukapata hasara ya nafsi yako jehanamu? Dini zimewazika watu wengi, hawana mpango wa kuokoka, hawana mpango wa kuishi maisha ya utakatifu. Wanasema ya kwamba dini zao zinawatosha. Dini Mungu hakuituma, wala hata kwenye kitabu chako cha dini utaona dini yako haipo. Utaona dini yako haipo kwenye kitabu cha dini. Utakuja kugundua hata Biblia haitambui dini, inatambua Ukristo ambao unazaliwa kwa kuokoka. Lazima uingie kwenye wokovu, usizikwe na mapokeo na mitazamo na misimamo ya kidini ikazika hatima yako ya wokovu. Nisikilize, umekuja ili uokolewe duniani. Mungu alikuja sio akupoteze jehanamu. Anasema Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ninasema kwa habari ya dini, dini imekuwa tatizo la watu wengi.
Kuzikwa hatima yao ya wokovu. Na unajua kabisa swala ambalo litadumu milele, mwanadamu ni kiumbe anayepita. Kama hautakuwa na maisha ya wokovu, manake huna maisha baada ya maisha haya. Of course kuna maisha mengine zaidi ya haya. Ndio maana wewe sio mwili tu, una roho, una nafsi. Sasa roho yako na nafsi yako vitaishi milele. Kama shetani anataka azike maisha yako ya milele, atakunyima kupokea wokovu kwa njia ya misimamo ya kidini. In the mighty name of Jesus Christ, the yoke of religion have to be broken. Ivunjwe ndani ya maisha yako. Roho ya dini ivunjwe, upate kupokea wokovu, upate kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neema ya wokovu ije, kwa sababu injili ni uweza uletao ukombozi kwako. Na ni uzuri tu ukapokea, kwa sababu si wewe unayejikomboa, bali yeye. Anasema wote waliompokea. Kama utapokea wokovu, atakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ukawa katika mzao mteule, katika ukuhani wa kifalme, na ukawa mtu wa kutangaza sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo cha kaburi. Kifungo cha kaburi. Naweza nikaeleza kwamba maisha ya vijana wengi yamezikwa. Mungu akusema vijana wakumbuke wapenzi, vijana wakumbuke klabu, vijana wakumbuke pombe. Ukisoma Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema, bali mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Manake kijana yeyote yule ambaye yuko mbali na Mungu amezikwa hatima yake. Kwa sababu wewe ulijiumbia hisia, wewe ulijiumbia jinsia, wewe uliumba wakati wa kuja duniani, au ulimwamuru mama yako akuzae? Yuko ambaye alimwamuru mama yako akuzae, yuko ambaye alikuwa sababu ya wewe kuwepo duniani. You are not accidentally on the earth. Wewe hukuja kwa bahati nasibu duniani. Upo mpango kamili ambao unaonyesha maisha yako yana alfa, yana omega, maisha yako yana mwanzo, yana mwisho. Huyo ambaye anakufanyia mwanzo na atakufanyia hata mwisho, ameamuru wewe kijana, nisikilize kijana wa Tanzania, nisikilize kijana wa East Africa, ameamuru wewe kijana umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Lazima upokee moto wa kumkumbuka Muumba wako. Lakini tunaona vijana wengi leo wako ni masista du, wako ni mabrother men, wanatamani kuwa mbali na Mungu. Okay, it's okay. Utakula hizo swaga mpaka lini? Utastarehe na adui mpaka lini? Kwa sababu kijana ambaye amepokea neema ya maisha ambayo kweli ni halisi, lazima awe karibu na Mungu. Nakwambia na wewe unasali usali, Mungu amesema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Yeye aliyekuumba anakuhitaji siku za ujana. Hajasema uzee, hajasema utotoni, ujana. Hapo hapo unapokuwa wa moto kimapenzi, unapokuwa wa moto kiklabu, unapokuwa wa moto kiuni, anataka uwe wa moto kitakatifu, akupate asilimia zote, kuanzia kichwa mpaka unyayo, akupate mwili, nafsi na roho, akupate kama ulivyo. In the mighty name of Jesus Christ. Natamka moto wa Roho Mtakatifu ukuingie, kwa kuwa anakuandikia wewe kijana, una nguvu za kumfuata na una uwezo kabisa. Hakuna kitakachokuzuia, si rafiki, si mpenzi, si pombe, si chochote, si addiction yoyote ile, haiwezi kuzuia, kwa sababu Mungu ameweka fursa. Na hata hivi naona kinabii vijana wengi mtamgeukia Yesu, na uamsho unakuja kama mafuriko, upako wa mafuriko. Tutaona vijana wakitoka duniani wakija kwa Mungu, wakimkumbuka Muumba wao, na hatima zao zitakuwa hai. Hatima yako itakuwa hai pale ambapo utamjia Mungu. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Ukumbuke Muumba wako siku za ujana wako, usisahau. Usipomkumbuka ukawa karibu kwa njia ya wokovu na utakatifu, umezikwa hatima yako. Na inamfaidia nini kijana akawa mbali na Muumba wake wakati ameagizwa? Kama alikuagiza kupumua na unapopumua unaishi, ndivyo ambavyo akikuagiza kuwa karibu utaiona future yako, glorious future, in the mighty name of Jesus Christ. Pokea hiyo neema, utoke kwenye kaburi la kuwa mbali na Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Kifungo hiki kinavunjika juu ya maisha yako. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, watu wengi wamekuwa kwenye kifungo hiki. Ukisoma katika Ezekiel 13 anasema nao wachawi wanaoshona ilizi na leso wanawafanya watu ambao haikuwapasa kufa. Leo hii tuna vifo vingi, hata tunaziona ajali zingine za mvua, zingine za magari, ajali mbalimbali zinatokea. Watu wanasema ni Mungu anafanya hayo. Si kweli. Mungu hakuwa muuaji, amesema yeye mwenyewe ya kwamba katika Yohana 8 shetani ndio alikuwa muuaji tangu mwanzo. Sikiliza, hii roho ya makaburi inahusika pia na miili yetu, na inaweza ikafanya siku zako zifupizwe tofauti na mpango wa Mungu. Na watu wengi hawajajua kama shetani ambavyo ana uwezo wa kuiba mahusiano yako, akaiba hatima yako, akaiba faida yako, ukaanza kuingia kwenye hasara, pia ana uwezo wa kuiba uhai wako.
Anaweza kuiba. Ndio maana anasema katika Yohana 10:10, alikuja mwizi ili aibe, ili aibe. Kwa amewaibia watu uhai pasipo kwao kujua. Ninakuombea in the mighty name of Jesus Christ, kama graveyard spirit, roho ya kaburi na kufuatilia kwa njia ya ugonjwa au kwa njia ya ajali, right now ianze kuwa broken. Hiyo nila, kamba ya mauti iliyofungwa ili uelekee kaburini kabla ya muda wako, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ikuachie kabisa. Naona nguvu za Mungu, nguvu za ufufuo. Ndio maana Yesu hakukubali ya kwamba Lazaro amefikia wakati wa kufa, hata kama alikufa. Usikubaliane na kila mtu anayekufa kwamba amefikia wakati wa kufa. Ndio maana Yesu alifanya crazy things, alifanya vitu vingine ambavyo vilikuwa vya ajabu. Watu waliona ni kama anafanya kitu cha uenda wazimu, lakini ndivyo ilivyokuwa mpango wa Mungu. Anataka hata wewe ambaye wachawi wamechora ramani ya kwamba ufe kabla ya kufa, hiyo ramani inafutwa damu ya Yesu. Wametega mitego, hiyo mitego inateguka na haitakuwepo. Lazima ufikishe wakati na uliishi kusudi la Mungu. Hautawindwa kama kuku anayechinjwa kwa wakati wa Christmas. Hautawindwa hivyo na wachawi wanawinda roho za wanadamu, wanawafanya ambao imewapasa kufa wasife na ambao haiwapasi kufa wafe. Mimi nakataa katika jina la Yesu Kristo. Aliandika jina lako, anayekuita kwa njia ya kafara ya damu, anayekuita kwa njia ya uganga na uchawi, vitambaa vyao, leso zao na ujuju na skadi na vitu vyote vichafu wanavyovitumia vya nguvu za giza visambaratike in the mighty name of Jesus Christ. Graveyard spirit, Mungu anaukomboa uhai wako na kaburi, anaukomboa uhai wako na kaburi. Uwe hospitali, uwe ofisini, uwe nyumbani, uwe kanisani, unasikia sauti, Bwana analeta nguvu ya kutoa kwenye kaburi. Kama alivyotoka kwenye kaburi, anakutoa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haribo sita paina. Nimalize kwa kusema is a prophet D.L Njeni, huduma utukufu wa mwisho LJM. Nimalize kwa kusema hivi, na aliona kaburi la Yesu likiwa ni mfano wa wewe kutoka dakika hii, kwa sababu tunapoongea ni hapo hapo Mungu anafanya, maana amesema saa ya wokovu ni sasa, saa ya kukombolewa ni sasa, saa ya kusaidika ni sasa. Hivi unavyonisikia, msaada unakuja na upako wa nguvu ya ufufuo unaoshindana na kuzikwa kwa hatima yako, kushindana na kuzikwa kwa mipango yako. Mipango iliyozikwa kichawi inaenda kufufuka, biashara zilizozikwa kichawi zinazofufuka, wokovu wako uliozikwa unaenda kufufuka, utarudi tena uwe hai katika matendo mema na nguvu ya wokovu. Moto huu wake kwa jina la Yesu Kristo, moto uliotoka huo pale Golgotha, uliotoka pale ambapo Yesu alifufuka, kaburi halikumwacha. Oh, nisikilize. Nisikilize. Kaburi alikumwacha likamweka mule. Lazima. Na wewe hakuna ambacho kitakuzuia kutoka. Kama Yesu alitoka katika nguvu ya ufufuo, alitoka kwenye kaburi, basi kaburi la kichawi walilokufanyia, kaburi la ndoa, kaburi la mipango, kaburi lolote lile, kaburi wamekuzika, kibali chako kimezikwa, mipango yako imezikwa, fursa zako za kufanikiwa zimezikwa. Oh, kwa jina la Yesu Kristo naona nguvu ya ufufuo in the mighty name of Jesus Christ. Toka humo, toka humo, kama Yesu alivyomwita Lazaro, njoo, nami nakuita njoo kwenye mafanikio yako, utoke kwenye hilo kaburi la kichawi. Kama ni migogoro ya familia lazima utoke. Kama ni migogoro ya ndoa lazima utoke. Kama ni kitu chochote, ile ni kaburi la madeni, lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kansa hiyo imekufanya uwe kwenye kaburi la ugonjwa, lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. You are coming out, you are coming out, you are coming out, you are coming out, you are coming out. Unatoka, unatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu. Yes, ni Nabii D.L Njeni. Nakumbusha tena wa huduma ya utukufu wa mwisho. Fuatilia kipindi chetu Sasa TV Jumamosi. Yes. Inakuwa ni jioni dakika 15, saa 12 jioni dakika 15, kinaitwa Mbinguni Duniani. Kitakupa hamasa, kitakupa uponyaji. Yes, zile shuhuda, kumbuka ni roho ya ushindi, zitakusaidia. Lakini pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii, angalia YouTube, andika Nabii D.L Njeni, au YouTube unaweza ukaandika huduma ya utukufu wa mwisho. Lakini pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii, Facebook, katika page yetu ya The Last Glory International Ministries. Mungu akusaidie sana. Fuatilia pia Instagram na Facebook account yetu. Mungu akusaidie sana. Nimekuombea na nasikia nguvu za Mungu. Kuna jambo linaenda kufufuka ambalo lilikuwa limekufa. Muamini Mungu, wewe utakuwa wa kwanza kutoa ushuhuda huu. Yesu yu hai.